Ambacho tulikuwa nacho katika siku hizi chache ambazo tulikuwa nazo. Wiki hii tulikuwa na kichwa cha somo ambacho kinasema kwamba ufanyeje unapokataliwa. Tulikuwa tunajifunza sana hicho kitu kwamba ufanyeje unapokataliwa. Tunafahamu katika maisha hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kukubalika siku zote. Siku zote kwamba yeye alikuwa anakubalika, kila anachokifanya kilikuwa kinakubalika. Kwa hiyo tulikuwa tumeangalia vitu vingi sana katika wiki hii, na jambo la kwanza ambalo tulikuwa tumeliangalia, tukawa tunatamani sana kujua vyanzo vya kukataliwa. Na wale waliokuwepo nilijaribu kuwaeleza kitu kimoja kikubwa sana cha msingi, nikawaomba sana tupanue fikra zetu. Ni kweli tunaposema swala la kukataliwa, kuna saa tunaona kabisa shetani ndiye anayehusika katika kukataliwa kwako. Lakini kwa wale ambao walikuwepo zile siku za mwanzo, nilionyesha wazi kabisa kuna muda Mungu anaruhusu ukataliwe ili auandae moyo wako. Amina, watu wa Mungu. Anaruhusu kabisa ukataliwe ili atengeneze moyo wako uweze kukaa mahali ambapo anakusudia. Na tukamwangalia Yusufu, tukasema kwa jinsi ya kawaida Yusufu, ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 38 iko wazi kabisa, Yusufu alipendwa sana na wazazi wake, lakini tunaona wazi kabisa ndugu zake walimchukia. Amina, watu wa Mungu. Lakini tukaja kugundua kwamba waliomchukia walimsaidia sana kuliko waliompenda. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Wale waliompenda walimpenda ndio, wakaonyesha upendo mkubwa, wakamshonea nguo nzuri, wakamshonea vitu vizuri, wakampa zawadi nyingi, lakini hawakumsaidia sana kufika pale anapotakiwa kufika. Ila wale waliomchukia ndugu zake ndio ambao walimsaidia sana Yusufu kwenda Misri. Tunaenda sawa sawa. Na alipofika pale Misri akakutana na mama na mke wa Potifa, naye akamtengezea vizembweti, akasababisha kumchukia tena. Kadri alivyozidi kuchukiwa ndivyo alivyozidi kusonga wapi? Mbele. Kristo asifiwe. Na nikakueleza wazi kabisa, kuna watu hatua zao zinaweza zikapigwa pale ambapo watu wanaongezeka kwa kukuchukia. Unapokuwa kwenye nyumba ya kupanga, niliwaeleza wazi kabisa, ukaanza kumwomba Mungu, Mungu ninaomba nijenge nyumba yangu, Mungu ninaomba nijenge nyumba yangu, Mungu ninaomba nijenge nyumba yangu. Mungu akianza kujibu hayo maombi, saa zingine unakuwa hauna utayari wa kuyapokea hayo maombi. Sasa ili Mungu afanye uyapokee hayo maombi, saa zingine inabidi ainue vurugu ili uweze kuifikia hatima yako, ili uweze kupokea yale maombi yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema si kila vurugu unayokutana maishani mwako au si kila kukataliwa ni kwa sababu shetani ameweka. Saa zingine Mungu anajibu maombi yako, na kwa sababu hautaki kuyapokea, inabidi atengeneze vurugu itakayokusababisha uende mahali pale. Fikiria, Yusufu yeye ana ndoto kubwa. Amina, watu wa Mungu. Anaota kabisa kwamba kuna siku jamii itakuja kuniinamia, na anaamini kabisa kila ndoto ninayoiota itatimia. Lakini je, Mungu akianza kuitimiza utaanza kumwelewa? Siku ukienda kwa wazazi ukaomba ruhusa, jamani, naomba niende Misri nikatafute maisha, watakuelewa? Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo inabidi Mungu atafute njia nyingine ya kuitengeneza, ya kuifikisha hiyo njia yake. Lakini kwa siku ya jana na juzi tulikuwa tunaangalia kitu kingine kwamba jinsi gani ardhi inaweza ikakataa watu. Amina, watu wa Mungu. Na tukasema mazingira na hali ya hewa inaweza ikakataa watu wa mji huo, na watu wengine wakafanikiwa, lakini watu asilia wa mji huo wakakataliwa. Sasa kwa asubuhi ya leo nataka tuangalie kitu kidogo tu ambacho tunataka tujifunze pia, kukataliwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndicho kitu ambacho nataka tukiangalie kwa asubuhi hii ya leo, kukataliwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Na tumesoma neno katika kile kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Ni mstari ambao tulikuwa tunausoma mara kwa mara. Ni mstari ambao tulikuwa tunausoma mara kwa mara. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi. Hosea 4 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari mara nyingi tunafahamu tu kile kipengele cha kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Ni kitu sahihi kabisa, lakini nataka uangalie kitu ambacho kinatokea mbele yao kwa sababu ya hawa watu wamekosa nini? Maarifa. Tuko pamoja hadi hapo, watu wa Mungu? Sasa nataka nikutajie kwa kutumia pointi chache tu, tatu tu, alafu ili tuweze kwenda vizuri. Pointi ya kwanza, kuna madhara ya kukosa maarifa. Amina, watu wa Mungu. Kuna madhara ya kukosa maarifa. Kuna madhara ya kukosa maarifa. Kutokana na hii Hosea sura ya 4 mstari wa 6 tunaona wazi kabisa madhara ya kwanza, Biblia imesema wazi kabisa ni kuangamia. Tunaenda sawa sawa? Tumeona wote hapo, watu wa Mungu, tunaangamia. Lakini dhara la pili ambalo tunaliona ni mtu anakataliwa. Kristo asifiwe. Mtu anakataliwa kwa sababu tu ameyakataa maarifa. Lakini kitu dhara la tatu ambalo tunaliona mahali hapo pia, watoto wako, uzao wako unasahaulika. Amina, watu wa Mungu. Yaani umekataa tu kuongeza maarifa katika maisha yako, inasababisha cha kwanza utaangamia, lakini cha pili unakataliwa, na cha tatu watoto wako, uzao wako unaokuja wanasahaulika. Kristo asifiwe. Hivi ushawahi fikiri kwamba inawezekana kuna tatizo la watu kukusahau kwa sababu kuna kosa ambalo wazazi wako walifanya la kutokupata maarifa kadhaa? Ushawahi kujaribu kufikiri kitu cha namna hiyo, mtu wa Mungu? Lakini ndicho Biblia ambacho inatuonyesha hapa. Kuna watu ambao wengi sana wanakataliwa kwa sababu tu wamekosa maarifa, na kuna watu wengi sana wanasahaulika kwa sababu tu wamekosa maarifa. Ni maombi yangu katika asubuhi ya leo, kila mmoja apate kuyakubali maarifa katika jina la Yesu Kristo. Pointi ya pili ambayo nataka tuiangalie, mahali hapo, baadhi ya maeneo unayotakiwa kama Mkristo kuongeza maarifa. Kumbuka, hatutaki kukataliwa. Tunaenda sawa sawa? Hatutaki kuangamizwa na hatutaki watoto wetu wasahaulike. Tuko pamoja hapo, watu wa Mungu? Hatutaki sisi tuangamizwe, hatutaki watoto wetu wasahaulike, na hatutaki sisi tukataliwe. Kwa lazima tuangalie baadhi ya maeneo ambayo kama Mkristo una jukumu kubwa sana la kuongeza maarifa, la kuongeza maarifa. Sasa tuko kanisani, amina watu wa Mungu, eh? Tuko kanisani, kwa hiyo usije ukafikiri kwamba tumetoka nje ya kanisa. Eneo la kwanza kabisa ni maarifa ya kidunia. Tunaenda sawa sawa? Maarifa ya kidunia. Tunaenda sawa sawa. Nimejaribu kutafuta lugha rahisi, lakini tungeweza tukasema hekima za kidunia, au kwa Kiingereza wanasema ni cosmos wisdom. Tunaenda sawa sawa. Hekima zile za kidunia za kawaida. Tunaenda sawa sawa. Hatumaanishi jinsi ya watu wanavyoishi duniani, lakini yale ni maarifa ya kawaida, au tungesema elimu ya duniani. Kristo asifiwe. Kuna mahali unaweza ukakataliwa pale unapokosa elimu ya duniani au maarifa ya kawaida tu ya kidunia. Sasa ukisoma kwa mfano, ukisoma Mithali sura ile ya 10, Mithali sura ile ya 4 ni mstari ambao tunaufahamu vizuri. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mithali sura ya 4 mstari wa 13 ni mstari ambao tulikuwa tunausoma mara kwa mara. Mithali 4 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Sasa kwenye huu mstari kuna vitu vingi ambavyo tunaviona hapo. Amina, watu wa Mungu. Jambo la kwanza, elimu inatembea. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana unatakiwa uikamate. Usipoikamata yenyewe itaondoka, itakuacha wewe pale pale ulipo. Amina, watu wa Mungu. Elimu sio kitu ambacho kinakuja kukutembelea. Ni kitu chenyewe kinatembea, kinaenda na njia yake. Ni jukumu lako wewe kuitafuta, kuikamata. Lakini katika huu mstari haujataja umri. Amina, watu wa Mungu. Haujataja umri kwamba mwisho miaka 30, mwisho miaka 40 kwamba kumkamata elimu. Haujataja umri kabisa. Maana yake ni jukumu lako kila saa kuitafuta elimu na kuikamata. Na maandiko yanasema wazi kabisa, mshike. Tunaenda sawa sawa? Maana ni uzima wako. Usipomshika ana tabia ya kufanyeje? Kukuponyoka. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa usipomshika ana tabia ya kukuponyoka. Sasa kwa elimu, elimu ni kitu kikubwa sana, kina vitu vingi sana. Ndio maana nataka kitu cha kwanza ni kama kanisa tujaribu kupambana kuongeza elimu ambazo tunazo. Amina, watu wa Mungu. Na elimu ya kwanza, watu wa Mungu, kama wazazi tulioko mahali hapa, kutokana na mazingira ya dunia ambayo tuko nayo, ni elimu ya ufundi. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu? Ni elimu ya ufundi. Najua tunasikiza taarifa ya habari. Amina, watu wa Mungu. Wangapi mlimsikia kiongozi aliongea juzi kuhusu elimu ya ufundi? Tulisikia wachache, hatusikizagi taarifa ya habari watumishi. Tulisikia mama, amina. Ni kiongozi mkubwa wa nchi aliongea akasema, jamani, naomba vijana waongeze elimu ya ufundi. Tunaenda sawa sawa? Aliomba sana na ni kiongozi mkubwa kabisa wa nchi. Mojawapo ya elimu ambayo kama viongozi wa kanisa, kama taasisi tunatakiwa tupambane ni kujifunza elimu mbalimbali za ufundi. Viko vyuo mbalimbali hapa Tanzania vinavyofundisha mambo ya ufundi. Tunaenda sawa sawa? Jifunze sana kuwa na elimu ya ufundi. Ningepata nafasi ningekusomea katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kuna sehemu nchi nzima ililazimika kwenda ugenini kwenda kununua silaha, na imeandikwa wazi kabisa, kwa sababu ndani ya nchi yao hapakuwa na mtu mwenye ujuzi wa kutengeneza silaha. Kristo asifiwe. Kitu gani nachotaka kukueleza hichi kitu? Tuna kanisa linajengwa. Amina, watu wa Mungu. Ni rahisi sana kusema kwamba jamani, unajua baba mchungaji hatupi dili, katekista hatupi dili. Swali la msingi, una huo ujuzi wa kuweka hivyo vitu? Kwa nini kama kanisa twende tukatafute ujuzi nje? Kwa nini? Kwa sababu ndani hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka madirisha hapa, tunaenda sawa sawa, tunaweka madirisha. Je, hatuna watu ndani yetu ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi? Tunaenda sawa sawa. Kwa tatizo sio kufanya tena ubora. Mimi natoka kwa kitu cha ubora. Tunaenda sawa sawa. Sisi watu wa kufanya pia na ubora. Kwa sababu wale watu kwenye kile kitabu cha Samuel walikuwa wanaweza wakafanya kazi, wakatengeneza silaha, lakini hizo silaha zilikuwa haziwezi kufanya vita kuu na Wafilisti. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa ni moja ya kitu ambacho tunatakiwa tuongeze sana ujuzi, elimu katika hilo eneo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe mfano mzuri. Mfano hata katika kupata nafasi mbalimbali. Dunia imebadilika, watu wa Mungu. Amina. Kupata nafasi mbalimbali, kuna muda inahitajika elimu iongezwe sana ya vitu mbalimbali. Kwa mfano tusome kitabu cha Daniel. Nataka tuangalie kitabu cha Daniel alafu tuone mstari mzuri hapo. Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza mstari wa 4. Daniel sura ya kwanza mstari wa 4. Daniel sura ya kwanza mstari wa 4. Au tukianzia mstari wa 3, Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kuna kitu nataka tukiangalie pale. Kulikuwa na uchaguzi mahali. Tunaona sawa sawa. Mungu anataka, mfalme anataka kuteua watu watakaoenda kumwakilisha wapi? Kaa naye Ikulu kwa sasa hivi tungesema kitu cha namna hiyo. Sasa angalia huu mstari wa 3 na kitu cha msingi sana ambacho anakisema hapo.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Tunaenda sawa sawa. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambie awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutafsirie huu mstari kwa maisha yetu ya kawaida. Ukiusoma huu mstari wa 3 na wa 4, sifa za kielimu zilikuwa nyingi kuliko sifa za vitu vya kawaida. Tunaenda sawa sawa. Sifa za vitu vya kawaida ilikuwa kwamba awe na nini? Awe na sura nzuri. Tunaenda sawa sawa. Ametoka kwenye familia ya kiungwana. Tunaenda sawa sawa. Zilikuwa ni sifa nzuri. Lakini kutokea hapo, cheki zinazofuatia. Awe na elimu. Tunaenda sawa sawa. Awe na maarifa, lakini pia awe tayari kwenda kusoma tena. Kristo asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Sifa za vitu vya kawaida ili kwenda kupata kazi ya kufanya kazi Ikulu, chache sana zilikuwa za kawaida, lakini nyingi zilikuwa zinahusiana na swala la elimu. Watu wa Mungu, pamoja na kwamba tunamtafuta Mungu kwa juhudi sana, lazima tuitafute hii elimu pia ya kidunia kwa juhudi sana. Daniel alikuwa ameokoka, tunaenda sawa sawa, alikuwa na hofu ya Mungu, lakini pia alikuwa na hizi sifa zingine ambazo ilikuwa ni uzuri wa sura, lakini pia alikuwa na elimu na alikuwa na maarifa, lakini alikuwa pia yuko tayari kuongeza elimu. Kristo asifiwe. Napenda kutia moyo vijana wote tulioko mahali hapa. Kuna kipindi zinatokea fursa za kuongeza elimu bure. Amina, watu wa Mungu. Ninawaomba sana mzichangamkie hizo fursa. Amina, watu wa Mungu. Kwa sasa hivi sijui kama bado zipo, lakini nafahamu vyuo vingi watakuwa wameshazifunga. Lakini zinapotokea zichangamkieni hizo fursa. Huwezi jua zinaweza zikakupitisha wapi. Kwa Daniel zilimuingiza Ikulu. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Maarifa mengine ambayo natamani sana tuyaangalie ni maarifa ya kuendesha familia. Yako maarifa mengi, lakini tutaangalia machache. Maarifa ya kuendesha familia, maarifa ya kuendesha familia. Maandiko haya tumekuwa tukiyasikia mara kwa mara. Lazima pia uwe na maandishi, maarifa ya jinsi gani unaweza ukaiongoza familia yako. Amina, watu wa Mungu. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7, ni mistari ambayo tumekuwa tukiisikia mara kwa mara. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Ni maarifa ya jinsi ya kuiongoza familia. Tunaenda sawa sawa. Ukikosa hayo maarifa yanaweza yakasababisha kuna vitu ukakataliwa. Tunaenda sawa sawa. Na hapa nataka nikuonyeshe wazi kabisa kwamba kuna vitu kwa mfano unaweza ukakataliwa. Kwa sababu mstari huu wa 7, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa chombo cha heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tunaenda sawa sawa. Maana yake kama unaweza unaposhindwa kuwa na yale maarifa ya kutunza familia yako, kutunza jinsi familia inavyoweza kuenenda, maombi yako yanaweza yakakataliwa. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Maombi yako yanaweza yakakataliwa. Eneo lingine ambalo nataka tuliangalie ni maarifa juu ya mifumo ya fedha. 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 Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja kabisa kwamba unapokosa hayo maarifa unaweza ukasababisha ukakataliwa kabisa. Tunaenda watu wa Mungu sawa sawa. Sasa sikiza, kibibilia hiki nataka nikiweke wazi kabisa. Kibibilia Na imeandikwa wazi kwenye mistari mingi sana, sina nafasi ya kuonyesha mistari yote kibibilia. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mungu hakumuumba mwanadamu awe na chanzo kimoja cha mapato. Tunaenda sawasawa, watu wa Mungu. Mungu hakukuumbia uwe na chanzo kimoja cha mapato. Kwenye imani huwa tunasema baba yetu wa imani ni nani, watu wa Mungu? Ibrahimu. Ilipita mafundisho eh? Baba yetu wa imani ni nani, watu wa Mungu? Ibrahimu. Sasa tujifunze kwa Ibrahimu mwenyewe, alikuwa na vyanzo vingapi vya mapato? Tufungue kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Huyu ndio baba yetu wa imani. Amina, watu wa Mungu, ni baba wa imani. Angalia vyanzo vya mapato alivyokuwa navyo. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili. Nataka uangalie Mwanzo 13 mstari wa pili. Mwanzo 13 mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, tunaenda sawa sawa, kwa fedha na kwa dhahabu. Tunaenda sawa sawa. Sasa hapa kwa fedha kipindi kile ilikuwa ni sio fedha hii, ilikuwa ni si, kwenye Kiingereza wameandika ni silver. Tunaenda sawa sawa. Maana yake alikuwa anaweza akafanya akawa anafanya biashara ya silver. Tunaenda sawa sawa. Na akafanya biashara ya nini nyingine? Ya dhahabu. Huyu ni mtu ambaye ndo baba yetu wa imani. Maana yake alikuwa ana biashara ya mifugo. Katika mifugo anaweza akapata maziwa. Amina, watu wa Mungu. Akafanya biashara ya maziwa. Anaweza akafanya biashara ya nyama. Tunaenda sawa sawa. Anaweza akafanya biashara ya ngozi za mifugo. Tunaenda sawa sawa. Alafu anaweza akaja kwenye silver. Tunaenda sawa sawa. Akafanya biashara ya silver. Na tunaona anaweza akafanya biashara ya nini? Ya dhahabu. Ni mtu mmoja ambaye ndiyo baba yetu wa imani. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ukisoma katika uumbaji wa bustani ya Eden, ukisoma katika ile Mwanzo sura ya pili, maandiko yako wazi kabisa, Mungu alichipusha mito minne. Tunaenda sawa sawa? Alichipusha mito mingapi, watu wa Mungu? Minne. Hiyo mito ilishe bustani ya Eden. Maana yake Mungu mwenyewe hakuruhusu Eden itegemee mto mmoja. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kama Mungu mwenyewe hakutegemea bustani ya Eden itumie mto mmoja, maana yake ni nini? Twende kwa makini hapo. Anachojaribu kukueleza binadamu, at least basi ukiwa na vyanzo vichache vya mapato viwe vinne. Amina, watu wa Mungu, viwe vinne tu, kwa sababu bustani ya Eden ilikuwa na mito, na alitaja pale kwenye kitabu cha Mwanzo mito minne. Unapokuwa na mito na vyanzo vipato vinne, kitu gani kinatokea? Tunaona kiti ambacho umekalia, mtu wa Mungu, tunakiona eh? Tunakiona wote watu wa Mungu eh? Ushafikiri hicho kiti kingekuwa na mto na mguu mmoja ungekaaje? Ungeweza kukaa vizuri kwenye hicho kiti jamani, kikiwa na mguu mmoja? Kikiwa na mguu miwili, mitatu, wa mitatu wanaweza wakabalance, si ndio? Kuna watu wanasema mitatu naweza nikakaa pembeni kidogo hivi. Tunaenda sawa sawa. Lakini minne ndio unakuwa nini? Comfortable. Maana yake ukiwa na vyanzo chini ya vinne hauwezi kuwa comfortable. Kuna mahali tu utakwama. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa ni lazima kama mtu wa Mungu uwe na vyanzo zaidi. Ningekusomea hata mistari ya Ayubu. Ayubu ambaye ni mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu. Amina, watu wa Mungu. Lakini alikuwa na vyanzo vingi. Hapa tumsome ili tusije tukamsahau. Ayubu sura ya kwanza. Alikuwa ni mcha Mungu kweli na Mungu anamsifia mbinguni, lakini bado alikuwa na vyanzo vingi. Ukisoma Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 3. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Kondoo wangapi? 7,000. Tunaenda sawa sawa? Aya, ngamia 3,000.
Tunaenda sawa sawa. Jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi kila mtu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wa upande wa mashariki. Sasa huyu Ayubu angekuwa kwenye maisha yetu sasa hivi, yaani angekuwa katika maisha yetu. Amina watu wa Mungu, amina. Angalia hapa mahali mali yake alikuwa kondoo 7,000, yumkini angebaki kuwa kondoo 7,000 vile vile. Tunaenda sawa sawa. Lakini nataka nikuhakikishe hapa kwenye ngamia 3,000, ngamia kazi zake zilikuwa ni nini? Kwa ajili ya usafiri. Tunaenda sawa sawa. Maana yake angekuwa na mabasi, angekuwa na madaladala, angekuwa na vitu mbalimbali kwa maisha yetu ya sasa. Tunaenda sawa sawa. Lakini bado pia alikuwa na jozi za ng'ombe 500. Jozi sio ng'ombe mmoja, eh? Ndio watu wa Mungu, eh? Zilikuwa 500. Jozi, ukiona ameweka jozi, maana yake mara nyingi ndizo zinazotumika kwa ajili ya kazi ya kilimo. Tunaenda sawa sawa. Hawa walikuwa ni ng'ombe maalum kwa ajili ya kazi ya kilimo. Maana yake kwa sasa hivi angekuwa na mashamba, tunaenda sawa sawa, angekuwa na maeneo analima na vitu vingine. Alafu pale mwishoni na punda wake 500. Tunaenda sawa sawa. Hawa punda ni kwa ajili ya kubebea nini? Mizigo. Kristo asifiwe. Yumkini angeweza akasema kwa sababu nina kondoo 7,000 basi nitulie. Lakini akasema hapana, ninahitaji pia kuwekeza katika sekta ya usafirishaji. Tunaenda sawa sawa. Ninahitaji pia kuwekeza katika sekta ya kilimo. Lakini pia ninahitaji pia kuwekeza katika sekta ya uchukuzi na mizigo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Nazidi sana kusisitiza kama mtu wa Mungu, mwisho at least uwe na vyanzo vinne vya mapato. Lakini pia katika maarifa ya mifumo ya fedha, jifunze kutathmini matumizi yako. Amina watu wa Mungu. Jifunze sana kutathmini matumizi yako ya kifedha, hasa unapoelekea katika swala la kutafakari. Tumesoma kama tulivyokwisha kusoma katika kile kitabu cha Tito 3 sura ile ya 14. Tito 3 mstari ule wa 14. Tito 3 mstari ule wa 14. Tito 3 mstari ule wa 14. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana nini? Matunda. Hapa tunaona kitu kikubwa sana kuhusu matumizi yasiyo ya lazima. Ni kitu cha kufanyeje? Cha kujifunza. Kristo asifiwe. Kutumia hela ni kitu cha kujifunza. Usipoweka juhudi kujifunza, maandiko yamesema wazi kabisa, hautokuwa na nini? Na matunda. Sina muda wa kukuonyesha, lakini kwenye Biblia kuna watu hawajibiwi maombi yao, iko mistari yao, kwa sababu ya jinsi wanavyotumia hela. Amina, watu wa Mungu. Kuna watu hawajibiwi maombi yao kwa sababu ya jinsi wanavyotumia fedha. Si swala tu la kuwa na wingi wa fedha, lakini hata kile kidogo ulichonacho unakitumiaje tu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa ni lazima pia ujifunze sana jinsi unavyotumia hela yako, itumie kwa malengo. Amina, watu wa Mungu, itumie kwa malengo. Tutapata nafasi siku nyingine tutakuja kujifunza sana mambo ya uchumi na vitu vingine ambavyo Mungu anaviachilia katika eneo hilo. Eneo lingine nataka tuende, yako mambo mengi, lakini kwa sababu ni dakika chache tutaendelea vitu vingine jioni. Maarifa pia mengine ambayo tunataka tujifunze ni maarifa juu ya mifumo ya kisiasa. Amina, watu wa Mungu. Maarifa juu ya mifumo ya kisiasa. Kanisa mara nyingi huwa tunajitenga mbali na siasa. Amina, watu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie siasa ndio inaongoza maisha ya watu. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa sababu mwanasiasa yeye anaweza akafanya maamuzi yanayoweza yakasababisha biashara yako ikafungwa. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Tuko pamoja. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sitaki kujifunza, sitaki kusikiliza habari zao, lakini mtu anaweza akafanya maamuzi mazito ukakuta kesho huwezi kufanya biashara hapa mjini kwa sababu hicho kitu. Ndio maana Tunatakiwa sana tuwaombee sana, hasa wale ambao wapo kwenye siasa sana. Tunaenda sawa sawa, kwa sababu maamuzi yao wakiwa wamekaa tu kawaida, anaweza akafanya maamuzi yakakuvuruga sana wewe kwenye biashara. Kristo asifiwe. Sasa kwenye siasa kuna elimu yake kubwa sana, lakini nachotaka nikueleze, kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 13, nataka tusome huu mstari. Warumi sura ya 13 ili ukuongezee imani. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapa anaongelea kutii hasa zile mamlaka ambazo kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu ni mfumo wa kisiasa ndio unaowaweka watu wapi? Madarakani. Tunaenda sawa sawa. Maandiko yanasema wazi kabisa, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kristo asifiwe. Kama kwa mifumo yetu kitu kinachomwingiza mtu kwenye nafasi ni siasa, lazima ujifunze na kuisikiliza kwa makini. Tunaenda sawa sawa, kwa sababu akishakaa pale, usipomtii sio yeye tena, ni unakuwa umegeuka kuto kulitii agizo la Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Ni lazima ujifunze sana hicho kitu. Kwenye taasisi za dini, kwenye theology kuna kitu baba wanasema kinaitwa church politics. Amina, watu wa Mungu. Hata kanisani kuna siasa ya kikanisa. Mambo yaani huwezi ukaikwepa kujifunza. Kwa lazima ujifunze kuishi nao. Kwa neema ya Mungu Baba, sisi tunaopata nafasi ya kuzunguka makanisa mbalimbali, kwa sababu tunazunguka makanisa mbalimbali, saa zingine inalazimika tujifunze at least utaratibu wa makanisa mengi. Yaani sawa sawa, kwa sababu kuna kitu ambacho ni sahihi kwa Waanglikana, ukienda kanisa lingine sio sahihi. Kristo asifiwe. Sasa wewe ukitoka kwamba umezoea kwenda kwa Waanglikana unafanya hivi, ukaenda mahali pengine, ndio inaweza ikawa mwisho wako kukanyaga hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini nakueleza hichi? Si unajua tuko Kwaresma. Hujagundua kwamba nimesema Bwana Yesu asifiwe mara nyingi? Sasa wengine hawaelewi, ila baba mchungaji anaelewa. Kuna mahali tukiwa Kwaresma huruhusiwi kusema Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali huruhusiwi kusema haleluya kipindi cha Kwaresma. Sasa umepewa kuhubiri pale, wewe unahubiri, unashangaa baada ya kutoka pale watu hawakupokei tena. Kumbe kuna lugha ya kisiasa hukuijua, kwamba unapoenda mahali fulani kipindi hiki hutaki kusema hichi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Ni kitu nakueleza kitu ambacho ni sahihi kabisa. Hiki si kwa wahubiri tu, hata kwaya. Kama unataka kwaya yako ipate nafasi ya kuzunguka huku na huku, nakwambia lazima ujifunze taratibu za kanisa mbalimbali, kwa sababu huendi pale kubadilisha utaratibu, kwa sababu una ibada moja, una siku mbili au tatu za semina, usitaki kubadilisha taratibu nzima za kanisa. Amina, mtu wa Mungu. Wewe umeitwa pale kama mgeni, lazima ujifunze baadhi ya taratibu ili uweze kukaa mahali hapo. Kristo asifiwe. Amina, watu wa Mungu. Kwa ni kitu ambacho lazima ujifunze mahali mara kwa mara ili uweze kuweza kufika. Lakini maarifa mengine ambayo natamani tuyaangalie kwa dakika chache ni maarifa ya imani yako katika Kristo. Amina, watu wa Mungu. Maarifa ya imani yako katika Kristo. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Mathayo sura ya 22, Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Tunaenda sawa sawa.
Watu wengi sana wanapotea kwa sababu hawajui maandiko wala uweza wa Mungu. Warumi sura ya 10 mstari wa 2, maandiko yanasema Warumi sura ya 10 mstari wa 2, Mungu akawaacha kwa sababu hawakumtafuta Mungu, akaacha watumie akili zao nini wenyewe. Kristo asifiwe. Kuna kitu kimoja katika maarifa juu ya Kristo. Ndio maana sana makanisani tunafundisha sana wazi, watoto wanapofika kipindi cha kipaimara waingie mafundisho, tunaenda sawa sawa, ili kuweza kurithisha nini ile imani. Tuna kizazi ambacho unaona vijana wanakuwa, lakini hata ile imani tu ya mitume hawawezi kuisema, ile sala ya baba yetu hawezi kusema, sala ya baba yetu. Amina watu wa Mungu, amina watu wa Mungu. Ni kitu ambacho lazima tuongeze juhudi kama kanisa, hicho kitu kiingie ndani ya mtoto. Kama mtoto anaweza akaenda darasa la kwanza akafundishwa kuhesabu 1 2, akaja akaimba 1 5 10, anaweza pia akaanza kujifunza kuisema sala ya baba yetu akiwa mdogo. Tunaenda sawa sawa. Ni kitu atakachokuwa nacho hakiwezi kupotea, kwa sababu kitu kinachoingia akiwa mtoto hakitoki kirahisi, si ndio watu wa Mungu? Ni kitu ambacho hakitoki kirahisi. Kristo asifiwe. Mengine tutaendelea nayo jioni, na Mungu akitupa nafasi tutaweza kuombea pia na wale ambao wanatamani kuongeza vyanzo vyao vya mapato. Amina watu wa Mungu, amina. Pointi ya tatu na ya mwisho, tumalizie hapo. Pointi ya tatu na ya mwisho ni kwamba shetani anaweza akafunga akili zako zisipokee maarifa. Tunaenda sawa sawa. Shetani anaweza akafunga akili zako zisipotee maarifa. Sasa na hapa naomba nikueleze vitu vichache ambavyo nataka uviangalie. Shetani huwa anachokifanya ni anaweka kuto kukubali kujifunza kitu kipya. Tunaenda sawa sawa. Kuna watu ambao wamebaki tunasema sisi hiki ni cha kwetu, hatubadilikaji. Tunaenda sawa sawa. Hiki ni cha kwetu, hatubadilikaji. Wanakuwa wanakataa kujifunza kitu kipya. Iko mistari kadhaa ambayo ningeweza kutajia, utaenda kusoma kwa wakati wako. Ukienda kusoma Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorinto sura ya pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tunaona maandiko yanasema hivi, tukiangusha ngome za mawazo. Amina watu wa Mungu, tukiangusha ngome za mawazo. Kwa hiyo shetani anaweza akashikilia baadhi ya fikra na mawazo ambayo uliyaona kipindi cha nyuma, akashikilia hayo, akahakikisha hayaingii mawazo mapya katika maisha yako. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa watu wa Mungu, tunaenda sawa sawa. Sasa nataka vingine tutaendelea navyo jioni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mojawapo ya kitu ambacho watu wengi sana wanakataa, hasa walioamini, ni kwenda kujifunza kwa watu wengine. Tunaenda sawa sawa. Unakuta mimi ni mfanyabiashara, sitaki kutoka kwenda kujifunza kwa watu wengine. Tuko pamoja hapo watu wa Mungu? Unakuta mimi ni mwimba kwaya, sitaki kwenda kujifunza kwa kwaya zingine. Na nataka nikueleze wazi kabisa, kujifunza ni gharama. Amina watu wa Mungu. Cha kwanza, gharama ya kwanza ni kukubali kwamba hujui kila kitu. Kwa hiyo inakulazimu uende kwa watu wengine kujifunza. Baba mchungaji, nakupa ushuhuda wa kweli kabisa. Na rafiki yangu mmoja alifungua huduma yake, kafungua na kanisa lake. Kwa hiyo baadaye akaja kunishirikisha kuna changamoto nyingi anapitia, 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 lakini nikamwambia kitu kimoja tu, hizi changamoto unazopitia, haya makanisa unayoyaona sio ya kilokole, wenzako washavuka. Tunaenda sawa sawa. Unatakiwa uende kujifunza kwao. Kristo asifiwe. Kwa nikamwambia tafuta, nenda. Ukienda pale kanisani usiende kama unataka kweli mtumishi mkubwa akupokee pale. Hapana, nenda kakae, kaangalie ibada zao zinaendaje. Kwa sababu wenzako kanisa lingine na miaka 500, miaka 300 halijawahi kufa. Wewe umefungua kanisa ndani ya mwaka tu. Nimepata changamoto hiyo. Kuna kitu wao wanajua.
Okay, kwa nini hawa, nataka tujiulize kitu kimoja cha msingi. Kwa nini hawaombei watu kila siku na kanisa halipungui? Kuna kitu wamegundua, si maombi peke yao. Lazima wataweka neno, tunaenda sawa sawa, wataweka muda wa ibada, wataweka vitu mbalimbali, kwa sababu kuna kitu wamekiona miaka mingi, miaka 200, miaka 300, sio mchezo. Kristo asifiwe. Kwa neema ya Mungu alienda, akaenda, nakumbuka alienda kanisa moja, akaenda kukaa pale kujifunza. Baada ya ibada akatoka ananiambia, kuna kitu nimeshangaa sana. Nikamwambia, umekiona kitu gani? Nimeshangaa sana. Kumbe sadaka zikishatolewa mke wa mchungaji huwa hachukui. Nasema kumbe wewe mke wako ndio alikuwa anachukua miaka yote hii. Fikiria, mwaka mzima hilo eneo tu lilikuwa limemkwamisha. Sadaka zikitolewa hapo, mke anachukua anaenda kuhesabia nyumbani. Mwaka mzima. Amejifunzaje? Kwa kwenda kwenye makanisa yenye uzoefu na hilo eneo. Alipoingia akafungua moyo wake, akajifunza, akakiona hicho kitu. Kristo asifiwe. Usikubali, nenda kwa watu waliokutangulia. Aliyekutangulia amekutangulia tu, mtu wa Mungu. Kuna hatua nyingi sana ambazo unaweza ukaenda tu ukakaa dakika mbili akakuonyesha, bwana, usipite hii, ukipita mahali hapa utakwama. Ndio maana tunahitaji saa zingine kuwa na walezi wa kiroho. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Tunahitaji pia kuwa na watu wanaokumenta. Tunaenda sawa sawa, ambao wanaweza akakueleza njia sahihi. Lazima uwe na mtu ambaye anakumenta kwenye biashara, uwe na mtu anayekumenta kwenye siasa, uwe na mtu ambaye anakumenta katika maeneo mbalimbali. Kristo asifiwe. Nilikutana na rafiki yangu mmoja kwa kumalizia huo, ambaye alipata nafasi kabisa akapata mojawapo ya teuzi katika ngazi mbalimbali hizi za kisiasa. Ndio maana nakwambia ni vizuri sana kuwa na mentorship. Naenda sawa sawa, mtu ambaye anakulea. Alipoenda kwa rafiki yake mmoja ambaye ni ameokoka na ni mwanasiasa mzuri tu, nikutaja jina lake utakuwa unamfahamu, alikuwa anamwambia hivi: unapoenda kwenye mikutano ya kisiasa kuna vitu usiviongee. Tunaenda sawa sawa. Lakini pia kuna watu usipowatambua, hata kama utaongea kitu kizuri, kitu hakitoendelea kusikilizwa hapo. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Yeye kwa bahati mbaya akafikiri, haya mambo bwana, si unajua nimeokoka bwana. Kwa hiyo akaenda akakaribishwa, amekaribishwa, akaanza kutoa hotuba, hajatambua walioko mahali pale. Unajua hata kanisani ni kitu cha msingi. Kwa nini unapokaribishwa, kitu cha kwanza lazima umtambue Mungu aliyekupa hiyo nafasi. Tunaenda sawa sawa. Utambue pia na viongozi waliokupa hiyo nafasi. Watu wengi wakija kwenye siasa wanafikiri ni kitu ambacho wamekopi pengine. Wamekopi kwa Mungu wenu. Wewe ukaenda mahali usimshukuru Mungu. Kristo asifiwe. Ninachotaka nikwambie, alitolewa kwenye hiyo nafasi. Kwa nini? Hakutambua tu baadhi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi, watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Kwa kuwa hii ni asubuhi, watu wa Mungu, naomba tuje kwenye semina. Amina, watu wa Mungu, tutakuwa na maombi na kuombea kwa ajili ya vitu vingine vya kiuchumi ambavyo tutakuwa navyo katika wakati huu. Funika macho yako, tumshukuru Mungu basi.